Mtazamaji, ningependa pia kusikia hisia zako, zidi kuzungumza nami at NTV Kenya. Mrengo wa vinara wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na Kalonzo Musyoka umepinga mpango wa kinara wa Azimio Raila Odinga kushirikiana na Rais William Ruto kwa malengo ya kubuni serikali ya umoja wa kitaifa. Kalonzo ameshikilia kuwa huko kutakuwa ni kusaliti waandamanaji vijana waliojipata taabani kwa kuisukuma serikali ya Rais William Ruto kutekeleza matakwa yao ya kimsingi. Mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Viongozi hao wa Azimio wanazidi kutofautiana pakubwa na msimamo uliochukuliwa na Raila Odinga ambaye anataka ushirikiano na Rais William Ruto kwenye msingi wa mazungumzo ya kitaifa na mfumo mpana wa kisiasa unaoashiria ujio wa serikali mahuluti.
We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials, who are paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime.
Licha ya tofauti ndani ya Azimio, Rais Ruto amekwisha teua kwa awamu ya kwanza watu 11 watakaojiunga na baraza lake la mawaziri iwapo watachujwa na kupitishwa na bunge, na kukiri kuwa anaendelea na ushauriano wenye mfumo mpana wa kisiasa kwa lengo la kuwateua wengine.
I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country.
A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic. Unless, and I want to add this, unless that new cabinet will take place after what our leader, Honorable Raila Odinga, has called a convention. A convention, not a dialogue. Following that convention, then there can be engagement with regard to interim arrangements of a government of national unity and a transitional government of national unity.
Hatua ambayo mrengo wa Kalonzo unapinga. Bila hilo, viongozi hao wa vyama tanzu vya Azimio, Wiper na Kenya, DAP Kenya na PNU wameshikilia kuwa Azimio itasalia upinzani. Viongozi hao wameshikilia kuwa kati ya vijana waandamanaji, wananchi na serikali ya Kenya Kwanza, wao hawatasimama na serikali.
We don't even want to take any questions with your permission. Thank you.
Vincent Oduor, NTV.
Baada ya taarifa yake Vincent